Yeye Kasongo mbona wewe, mbona wewe.
Kuna mambo mengi ambayo inaendelea, sio ya Diamond na msanii Willy Paul, sio ya siasa za Kenya. Lakini pia kuna mambo ambayo inaendelea kule kwenye beach kule, ama ukipenda kwenye ufuo wa bahari. Sasa ngoja nikuletea habari hizi kiundani zaidi. Lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Shughuli za ngono zinazofanyika kwenye ufuo wa bahari zimekuwa suala la kushughulikiwa sana, hasa katika maeneo ya kitalii kama Mombasa, Diani, Malindi na Lamu. Katika maeneo haya ambapo utalii ni kiini kikuu cha uchumi wa eneo, vijana wanaojulikana kama beach boys wamejipatia sifa ya kutumia mbinu mbalimbali ili kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wageni, mara nyingi kwa nia ya kujinufaisha kifedha au kwa faida nyingine. Kwa kawaida Beach Boys huanza kwa kujitokeza kama watu wenye nia njema, wakitoa huduma za kusaidia watalii kufurahia safari zao. Huduma hizi zinaweza kujumuisha kubeba mizigo, kuwaongoza wageni katika shughuli za maji kama kupiga mbizi au kuogelea na hata kuwaelekeza katika maeneo mazuri ya burudani. Hata hivyo, mara nyingi nia yao ya kweli hujulikana baadaye, ambapo baadhi ya hao huomba kushiriki katika ngono wakitumia uhusiano ulioundwa awali kama kisingizio cha kuendeleza maombi yao. Lakini tabia hii iko na athari zake, ambapo ni kama kuenea kwa magonjwa ya zinaa, usalama wa wageni, sifa ya maeneo ya kitalii, changamoto za maadili na pia kando na hii kuna sababu ambazo huchangia sana tabia hii iwepo, na baadhi tu ya tabia hizi ni kama ifuatavyo. Kuna changamoto za kiuchumi ambazo pia zimechangia sana. Kuna muonekano wa watalii kama wenye pesa na pia kuna utamaduni wa urahisi wa mahusiano. Lakini pia hapa niko na njia za kukabiliana na changamoto hili. Ikiwa kutakuwa na elimu ama uhamasishaji, itakuwa ni jambo la muhimu, lakini pia ikiwa serikali itashiriki sana katika hali ya juu ama katika percentage kubwa, hii pia italeta usaidizi. Kuna pia usimamizi wa sekta ya utalii, ukichukua majukumu fulani, bila shaka mambo yatakuwa lwalala. Labda nikimalizia tu, hali ya Beach Boys kutumia fukwe kama njia ya kuanzisha mahusiano ya ngono ni tatizo lenye mizizi mingi linalohitaji kushughulikiwa kwa njia za kina za pamoja. Serikali, jamii na sekta ya utalii wanapaswa kushirikiana kuhakikisha kuwa changamoto za kiuchumi na kijamii zinazowakumba vijana zinapatiwa suluhisho la kudumu. Kwa kufanya hivyo, sio tu kwamba watalii watakuwa salama, lakini pia sifa ya maeneo haya ya kitalii itaboreshwa na vijana watapata fursa bora za maisha. Hayo tu ni maoni yangu kama Ken wa Kenado Media. Lakini pia msisahau kusubscribe kwa taarifa zingine mbalimbali za kila eneo, iwe ni burudani, iwe ni mambo ya siasa. Kaa hapa hapa kwa maana tunakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka.